Kwanza nini kimetokea humu ndani mpaka kuna tabasamu namna hii?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua kufunga goli dakika za mwisho unapata pointi tatu, kwa maana ya kwamba unaenda kuwa kileleni zaidi. Hiyo lazima upate furaha kwa sababu ingawa hii game tungetoka sare tu, basi ina maana wapinzani wetu Dar es Salaam Young Africans wangekuwa na nafasi kubwa sana ya kutufuatilia hapo nyuma. Kwa hiyo kama tumeshinda goli moja na tumepata pointi tatu, lazima nifurahi kwa sababu ni mwana Simba.
Eh bwana, vipi mechi umeonaje leo?
Ila leo nilikuwa na joto. Mechi nzuri, mechi nzuri, ila tumeshinda penalty. Una D ngapi? Una D mbili.
Ana mbili huyu.
Kuna vitu vingine natakiwa tuviongee kwa kodi ili walimwengu sisi.
Aya, toa kodi tukusikie.
Kabisa.
Ona ndugu yetu inabidi tumrudishe kwenye maombi tena ili aweze kufunga, kwa sababu dakika 90 zinaisha hajapata goli, hiyo ni mbaya. Au unaongea uongo?
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Ateba, wewe unazungumzia Ateba, si ndio hivyo? Ateba anatakiwa arudi tena kwenye maombi, akaombewe tena, na mastreka wengine turudishe kwenye maombi wakaombewe tena, la sivyo itakuwa balaa.
Kabisa.
Balaa kwa sababu tunakosa magoli mengi, tunashinda kwa penalty. Ni hatari, ni hatari.
Kabisa kabisa.
Tunajaribu kumpa nafasi na ndugu yetu aweze kusema wale hawana kitu. Hizi goli za penalty ifike wakati zipungue sasa.
Kabisa.
Binafsi naona kama zinaanza kunichosha.
Kwa hiyo wana Simba mnaanza kuweka wasiwasi na Lionel Christian Ateba.
Mimi nazungumza wana Simba wote, ni mimi. Kama mimi jicho langu liko tofauti na wenzangu sawa, lakini Ateba inabidi kwenye kikosi cha kwanza bado. Bado. Yule inabidi tumwanzishe hata dakika 80 70 ili aone nini kwa wenzake mastreka wenzao wanakifanya. Kwa sababu sisi tunataka goli dakika za mwanzoni mwanzoni mpaka kama kusema kuna dakika ya 45 hivi tuna goli 3 2 4, lakini why Ateba afungi na tunamtegemea? Mimi binafsi kona kona sipendi. Sipendi kona kona. Leo kakosa magoli ya wazi mengi. Kapiga acrobatic ile kakosa. Yeye na goli ile ukakosa. Kapiga kichwa kipaka iona.
Ina maana unataka kuniambia yaliyomtokea Dube ndio anaanza kumtokea Lionel Christian Ateba?
Dube na Ateba, Dube ni Ateba aliyochangamka na Ateba ni Dube aliyochangamka. Hawa ndugu, hawa familia. Kwa hiyo naona kama ni mastreka ambao labda wanataka watu wa kuwatengenezea. Ateba ana nguvu, afu ana kimo. Afu huyu Ateba nilipokuwa namuona kwenye timu yake, sio huyu ninayemuona. Labda inawezekana mlogo ule aliyologwa umekubali kweli kweli. Sababu naona kabisa sielewi, sababu Simba ni kubwa bwana. Simba sio kushinda kwa penalty. Alafu Simba sio ile ya kukubali kuwekewa ukuta na JKT.
Kabisa.
Alafu Simba inatakiwa ina mipango.
Eh bwana, shukrani sana.
Umeona? Mimi nashukuru bwana.